Mradi wa kuwawezesha wakulima wa viungo unaotekelezwa kwa pamoja kati ya Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania Zanzibar TAMWA, Community Forest na taasisi nyingine za kiraia umelenga kuongeza thamani ya mazao ya viungo nchini. Afisa uwezeshaji wanawake TAMWA ofisi ya Pemba, Asha Musa Omar, amesema lengo kubwa ni kubadilisha maisha ya wakulima kwa kuachana na kilimo kisichokuwa na tija kiupande wao. Hayo ameyasema wakati akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano maalum ulioandaliwa na TAMWA kwa ajili ya kuhamasisha kufuatilia na kuripoti habari za wakulima hao.
Lengo kubwa kama nilivyosema kwamba ni kuboresha hali za kimaisha za wakulima wetu, kuwatoa katika ule utamaduni ambao tuliozoea wakulima kijembe kongoroka, lakini sasa hivi tutakwenda katika kilimo cha biashara. Kwa hiyo ndani ya mradi wetu huu kutakuwa kuna mambo mengi ambayo yatawagusa moja kwa moja wakulima, wakulima wa viungo, wakulima wa matunda na wakulima wa mboga mboga.
Kwa upande wake, msimamizi mkuu wa mradi wa Community Forest Pemba, Ali Abdalla Mbaru, amesema lengo la kuanzishwa kwa mradi huo ni kuleta mabadiliko katika kuongeza thamani ya mazao ya kilimo cha viungo Zanzibar.
Kufungua, nasema kufungua fursa za mnyororo mzima wa thamani katika masuala ya viungo. Kitu gani kimejifunga mpaka ukasema mradi huu unakuja kufungua hiyo fursa, kwamba kuna changamoto nyingi, kuna matatizo mengi katika sekta nzima ya horticulture. Kwa mfano matatizo, kuna matatizo gani? Tatizo kwa mfano labda wakulima hawana elimu ya kutosha.
Mapema afisa biashara na masoko kutoka CFP Omar Mtarika amesema mazao ya viungo yamekuwa na umuhimu mkubwa katika matumizi ya maisha ya watu, hivyo ni nafasi kwa wakulima kujikita katika kilimo cha mazao hayo ili kuleta mabadiliko ya kimaendeleo.
Mradi utafanya kazi kwa karibu sana na makampuni ili kuwaunganisha, kurahisisha uunganishaji wa masoko. Na huko nyuma tulikokuwa tunafanya, manager alisema hapa kuna program, kuna component nzima ya spices hapa, kwa maana mdalasini, pilipili manga, iliki pamoja na vanilla. Ukiachia karafuu. Tulishafanya huko nyuma kwenye miradi iliyopita kwenye kesi ya vanilla. Ulikuta vanilla iko kwenye 180,000, ikaruka ikaenda 280,000, ikaruka ikaenda 400,000. Sasa hivi tunazungumza vanilla ni laki. Na kwenye huyo jamaa ambaye ana supermarket ya Euro alikuwa anataka tani 310.
Kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Leila Ali, ZCTV Habari.